Afisi ya Mdhibiti wa Bajeti imeashiria madai ya ubadhirifu wa fedha katika serikali ya kaunti ya Migori kupitia takwimu zilizoongezwa katika bajeti ya ziada ya mwaka wa kifedha wa 2024/25. Katika barua iliyoandikwa tarehe 30 mwezi Mei mwaka huu na kutumwa kwa usimamizi wa kaunti ya Migori, afisi ya mdhibiti wa bajeti imetilia shaka uamuzi wa kaunti kupitia bunge lake na kuongeza pakubwa bajeti ya ziada na kutenga pesa zaidi ya ilivyoainishwa kisheria. Jambo kuu la kutia wasiwasi ni mgao wa bili ambazo hazijashughulikiwa ambazo ziliripotiwa kuwa ziliongezwa kutoka shilingi milioni 703 hadi shilingi bilioni 1.4. Zaidi ya hayo, Wizara ya Fedha katika kaunti ya Migori imetakiwa kuwajibika zaidi.
Contractors were paid and the amounts were deleted, what we would call zero rating of the amounts. That is an illegal practice because you are supposed to keep details of any payment that you've made in pending bills. We also realized that in that same program of pending bills, we realized that there are quite a number of projects that were listed as pending bills, but they were appearing as proposed budgets. There is no way you can have a proposed budget listed as a pending bill, because a pending bill is for a project that was done but was not paid due to insufficient funding.